Masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wanayanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua ving'amuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama una taratibu na mpango wa kununua king'amuzi, basi kwanza anza na nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu wa matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi? Azam. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa inalipa fadhila. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia. Nadhani ujumbe wangu umeeleweka. Sasa kwa sababu wenzangu walizungumza yote, niseme tu kwa niaba ya Yanga, kwa niaba ya wapenzi na wanachama, tunathamini mchango wenu na tutaendelea kuthamini. Itakapotokea tatizo au kasoro yoyote, sisi binadamu, basi tukumbushane ili tuende kwenye mstari ambao umenyoka. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wanayanga wote nasema asanteni na tuwe tayari kusaini mkataba ili kazi iendelee. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, sasa usishuke, ningeomba tu kusogea hapa pamoja na CEO wa Azam. Naomba wale wenye makablasha tusogee hapa mbele. Okay. Kaimu katibu mkuu upande huku na wanasheria. Haya yanayozungumzwa hapa leo na hiki kinachoendelea hapa leo ni kuweka historia, na kama mnavyojua Yanga ndio mwanzisha mwendo kila wakati. Tunaanza sisi, wengine watafuatia. Tunaanza sisi, wengine watafuatia. Haya, tukio sasa ni kusaini kwa mkataba. Hapa pia msanii akishaingia ndo ataruhusu utaplay.
Sasa utaniruhusu wewe kwa sababu hapa mimi sioni na kwa sioni.
Sawa, wakishamaliza tu hapo nikasema hapa walipo tunaingia na huo wimbo. Yaani wakishamaliza tu tukio ndo nakuja huo wimbo.
Ndio wakimaliza hapa.
Wakimaliza hapa mbele nitamleta huyo msanii.
Yanga and Azam.
Yeah. Asante sana. Asanteni sana. Tukio limekamilika jamani. Makofi mengi. Nyimbo za watu akizihusisha na Yanga. Director wake akamnyang'anya kompyuta. Akasema, bwana wewe unaimba imba manyimbo ya Yanga utaniharibia biashara. Kwa hiyo bwana akanipigia simu, sasa bwana natunga tunga zile nyimbo lakini kompyuta nimenyang'anywa sasa hivi nitafanyaje? Nikamwambia ngoja tupige donee kidogo. Akapata shilingi 300,000 akanunua kompyuta. Mnajua kompyuta ya 300,000 ilivyo eh? Akaendelea kutengeneza nyimbo za Yanga na za namna mbalimbali mpaka hii leo amesimama mwenyewe na nyimbo zake za Yanga. Kwa hiyo nyimbo ni ameitengeneza jana usiku, Imekamilika. Akasema ni nyimbo ya Azam. Sasa tukawa tunajadiliana na Kambili na Dada Glory pale kwamba itakuwaje maana haina video. Kambili akasema nitalifikisha kwa Yahaya CEO pale tuweze kumfanyia video huyu jamaa. Sasa kama hajalifikisha, mimi nimeshalifikisha. Naomba mfanye utaratibu huo ili huu wimbo uweze kwenda kwenye staili yake. Nawashukuru sana. Baada ya tukio hili sasa naomba nikaribishe maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Tupate maswali mawili matatu, viongozi wajibu kwa haraka ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Karibuni waandishi wa habari kama mna maswali ili tuweze kuendelea. Namuona kaka Abdalla Majura, karibu. Karibu.
Asante. Kwanza nimependa rangi ya hii microphone, nzuri sana. Asante. Swali langu ningeomba kufafanuliwa kidogo kwamba kwenye huu mkataba ambao umesainiwa kwenye hizi content za Yanga ambazo tunaahidiwa, kunakwenda kuwa na channel maalum kwenye Azam labda ambayo tutakuwa labda tunalipia kwa ajili ya kuona. Hapo ndo sijaelewa vizuri, na nafikiri hata watazamaji wetu wanaotuangalia hivi sasa wangependa kujua kwamba je, kutakuwa na channel maalum ya Yanga ambayo tutakuwa tukifungulia tunaona matukio ya Yanga, mechi za Yanga kama mlivyosema, kuliko kusubiri hizi channel nyingine. Ndio maana yangu nitaka.
Asante sana, umeeleweka. Swali lingine kabla halijajibiwa ili tukimaliza tunamaliza yote. Mpe kaka hapo Abdul.
Habari, naitwa Abdul Dunia, mwandishi wa magazeti ya Uhuru na Uzalendo. Swali langu, mkataba wa miaka 10 ambao umeingia, wote tunaelewa kwamba business ni mashindano. Tulikuwa tunahitaji kujua mchakato wa marejeo ya mkataba utafanyika kila baada ya muda gani, kwa sababu inawezekana kuna watu ambao wanaweza wakahitaji kuweka fedha zaidi ambazo Azam wameweka leo. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba mchakato wa marejeo ya mkataba utakuwa unafanyika approximately kila baada ya muda gani.
Asante. Juma Ayo, karibu. Yule pale nyuma.
Asante. Katika wakati mnafanya mchakato wa transformation, klabu ya Yanga haikutuambia thamani yake. Walisema kwamba watakuja kuithaminisha klabu alafu baadaye watakuja kutuambia. Kwa mkataba huu mmesema mmejaribu kuangalia thamani ya Yanga, mkaingia mkataba wa leo wa bilioni 34. Hii ndio thamani halisi ya klabu ya Yanga ambayo tutegemee kuendelea kuiona hata katika transformation inayokuja, ama hii sio thamani halisi ya klabu, na kama ndio thamani yake mmeipataje?
Asante sana. Kabla ya kujibu kupeleka huko, labda nikwambie kwamba swali la mwisho naweza kulijibu mimi mwenyewe hapa. Thamani ya klabu ya Yanga itafanyiwa evaluation na watu ambao na watathmini wa serikali, na hii kinachofanyika hapa kinaweza kikawa ni sehemu ya hiyo thamani kubwa itakayokuja, kwamba tayari watu washaweka bilioni 34. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwenda mbele. Nadhani wataalamu watakapokuwa wamekamilisha huko mbele tutakuja kutoa thamani itakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sehemu ya hiyo thamani kubwa ambayo itakuja kuwepo kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo usio na wasiwasi juu ya hilo ndugu yangu. Kuhusu masuala mengine naomba nikaribishe meza waweze kujibu. Karibu.
Asante, asante. Na nadhani la kwetu hasa ambalo liko moja kwa moja kwetu sisi ni swala labda la kama tutakuwa na channel maalum ya Yanga Channel kwa ajili ya yale ambayo tumeyazungumza ya maudhui. Bado hivi sasa tunazungumza na wenzetu wa Yanga ili hatimaye tuje katika kufanikisha hili jambo katika utaratibu ambao tunadhani kwamba utakuwa ni wa win-win situation, kwa maana ya kwamba sisi tunafaidika na Yanga wanafaidika. Kwa ujumla wake ni kwamba utakuja mabadiliko makubwa na wapenzi na washabiki wa Yanga wategemee kitu kikubwa kutoka Azam Media. Sasa ni kipi ambacho kitakuja baada ya hili ambalo tumekamilisha leo hii, kwamba sasa kila kitu kiko tayari, tutaketi, tutashauriana na tutapanga. Hivi sasa kila wiki tuna kipindi kimoja tu cha Yanga TV ambacho tunakiita Yanga TV katika channel zetu za sports.
Lakini kwa makubaliano haya ni kwamba tutakuwa na utaratibu mwingine kabisa. Huu utaelezwa kwa utaratibu, na nadhani katika miongoni mwa viongozi wa Yanga walikuwa wakizungumza walisema hili kwamba baada ya muda si mrefu utakuja utaratibu utakaobainisha wazi kwamba ni nini hasa katika kipindi hiki cha miaka 5 kutakuwa na utaratibu na kila kitu kitakachoendelea. Labda mwenyekiti, kama unaweza kuongeza kwenye hili na haya mengine ambayo yanakuhusu pia.
Hapana, nadhani kikubwa ni kwamba review itakuwepo baada ya miaka 5. Kwa hiyo ile na nadhani hata Hassan Bumbuli alizungumza lile, lakini na kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa taken care.
Sawa, nadhani masuala yote matatu sasa hivi yanakuwa yameshapata majibu.
Kuna la mno mno kabisa kabla hatuja maliza, hatujahitimisha shughuli yetu ya leo. Swali, Abdalla anataka kurudia swali tena. Haya, karibu. Hilo la channel limeeleweka. Unaweza kushangaa Disemba hapo Yanga TV imesimama yenyewe.
Samahani, nani, mimi namuita bosi wangu kwa sababu amewahi kuwa bosi wangu, lazima niendelee kutoa heshima hii kwamba kuna program mtakuwa mnatayarisha. Sasa kama unavyojua vijana hapa wengi wanapenda kujiajiri kuja na je, wakitayarisha program zikaja kwenye viwango wakawaletea pale Azam, mtakuwa tayari kuzinunua na angalau na wao waendelee kuishi? Hilo ndio nilikuwa naomba kuuliza.
So, labda samani, uwe specific, hizo program zitahusisha Yanga?
Ni program za Yanga, sio program nyingine. Kwa mfano mimi niko kwenye michezo karibu mwaka wa 32.
Za Yanga.
Kuna vitu navijua kwenye vitu vya Yanga vingi. Nikaenda na kamera yangu nikakuletea program nzuri kabisa nikakuletea. Je, mtakuwa tayari kuzipokea?
Anajimegea pande kidogo.
Kama nilivyosema Abdalla, bado tusingependa tukimbie. Tunakwenda taratibu na kupanga mpango kwa busara sana. Tumezungumza kwa kiwango kwa muda mrefu kufikia tulipofika. Hatimaye leo tumefikisha hili ambayo tumefika. Baada ya hapo narejea, tutaketi sasa katika kutekeleza yale ambayo tumeyapanga. Hapa tunakwenda vipi, tunafika namna gani, wenzetu wanafaidika vipi na sisi tutafaidika namna gani. Kile ambacho ningependa kukishikilia zaidi na mwenyekiti amekisema, wanachama na mashabiki wa Yanga sasa watapata mengi sana kutoka kwa Azam, na hapa ndipo mahali penu, na bila shaka kwa makubaliano haya tuhakikishe ya kwamba sisi na ninyi tuwe kitu kimoja, tuende pamoja, tuhakikishe sote tunafaidika kwa makubaliano haya ambayo tumefikia hivi leo. Sasa kama utakapofika wakati huo, tutaweza kuchukua vipindi vya aina gani kwa mpango upi? Tungependa kuwa na vitu vilivyo katika utaratibu ulio mzuri zaidi. Tungependa kuwa na vipindi vya hali ya juu sana. Kwa hiyo haya yote tutayazungumza, tutajadili, tutaangalia, tutaweza kuona je, hiki kitaweza kutufanikisha pande zote mbili kwa ujumla wake, na sisi kwa ujumla wetu kwamba tunapenda quality programs, tunapenda quality content. Kwa maana hiyo tutakapoketi tutatoa maelekezo yetu na kubainisha wazi kwamba tunaweza kuchukua vipi. Hatuwezi tukasema kila kitu tunakifanya peke yetu. Pale ambapo tunadhani kwamba tungepata ushirikiano, tutakamisheni baadhi ya vipindi hivyo kuhakikisha kwamba hatimaye wanachama na wapenzi wa Yanga na vile vile wa michezo kwa ujumla wataweza kufaidika na makubaliano haya ambayo tumefikia hii leo.
Na watakao tayarisha hao ni vijana kutoka Yanga huko.
Kila kitu kitazingatia Young Africans Sports Club. Kama ambavyo wamezungumza viongozi hapa, sisi ni timu ya wananchi na wananchi ndio wenye jambo lao. Sio vibaya pia tukasema Azam TV inakwenda kwa TV ya wananchi, si ndio? Sawa, kuna swali la mwisho ili tuweze kumaliza. Karibu.
Asante, naitwa Jackson Msabaha kutoka Wasafi Media. Swala langu linaelekea kwenye exclusivity ambayo mmeshaingia na Azam. Je, Young Africans itatoa fursa kwa TV nyingine, radio nyingine ama media nyingine kufanya kazi na nyinyi kama awali, ama hii exclusivity inaweza ikabana maeneo na tukashindwa kufanya kazi na nyinyi kama ilivyokuwa awali?
Asante sana. Naweza nikalijibu moja au najibu katibu? Sawa. Kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari na sheria ya upashaji wa habari, maeneo ya exclusivity yameainishwa, na hata kama kuna exclusivity kubwa, Taarifa za umma zitabaki kuwa zinakwenda kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo mtaruhusiwa waandishi wa habari kuzipata moja kwa moja, na kuna taarifa ambazo zitakuwa guided kwamba ni za Yanga peke yake na partner wake Azam TV, including labda leo tumekwenda live kwenye kustream, sio? Hapa tumekwenda live, sio? Lakini kuanzia sasa matukio yanayokuja exclusive ya kwenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye television itakuwa ni ya Azam Media peke yake. Kwa hiyo zile zingine kwenye press conference mtachukua na mtakwenda kuzirusha, lakini ile ya live itabaki kuwa ni ya Azam Media. Lakini kuna zingine ambazo tumekuwa tumezoea, tunaingia kambini tu haraka haraka, tumetoka huko bana, tupo kambini, ile wanaweza wakafanya Azam Media peke yao, sio chombo kingine chochote. Yaani chombo kingine kutakuwa kuna special arrangement, lakini Azam watakuwa na hiyo right ya kwenda mazoezini, kuchukua picha za mazoezi na vitu vingine. Waandishi wa habari wengine tutaandaa utaratibu mwingine wa kuweza kupata mazoezi na vitu vingine. Tulianza na media day, tunaweza tukaziongeza ili katika mwezi muwe tuna session ambayo waandishi wanaweza kupata picha za mazoezi, au tutaweza kufanya arrangement nyingine pia ya kuweza kushare picha za mazoezi kutoka kwa hawa washirika wetu Azam, ili watu wengine pia muweze kupata. Kwa hiyo utaratibu huo utakuwepo ndugu yangu, na sio tu Tanzania tunaanza Young Africans, dunia nzima iliyoendelea kwenye teknolojia ya habari au kwenye tasnia ya habari mambo haya yapo. Nashukuru sana. Sasa baada ya hapa mimi nashukuru kwa tukio hili. Tukiwa tunapata kale kawimbo, naomba tupate picha za pamoja hapa juu, kwa sababu tunakwenda kuhitimisha shughuli yetu. Tupate picha ya pamoja.